Yes, warigani mtazamaji wa Top 10, karibu kwenye nambari 10 ya bahati. Hapa tunazungumzia mambo 10. Bwana, niko na Birthday Boy, moja kati ya wachambuzi wanaojua soka vizuri, Aljawad MC Jado.
Nasoma meseji hapa za miamala.
Bwana, wale tunaishi vizuri.
Ahmed anasema
Shilingi ngapi sasa hivi?
achana na hela zangu kaka.
Basi mimi 10 tu.
Stop 10?
Ndio nataka.
Ndio stop 10. Utakula hapo kwenye 10.
Kwenda kula 10.
Utakula kwenye 10 ya TV hapo.
Nitapata 10.
Utakula top 10 ya TV kaka.
Tajiri umepoa.
Nimepoa ndio, lakini huo mtego na ujua kaka. Uiko kikombe sinywi. Utakula top 10. Top 10 media utakula hiyo 10 hiyo kwenye top 10.
Au sio? Basi Mungu ajalie. Bwana kheri.
Ndugu yangu, kwa kwema kabisa.
Mama nani?
Mambo yanakwenda.
Bwana, wiki imekuwa nzuri sana.
Sana wiki imekuwa nzuri, tumemshuhudia Yanga Afrika, tumeshuhudia Azam FC, tumeshuhudia Singida Black Stars na timu zote ambazo zimecheza kwenye ligi kuu ya NBC. Sisi ndo Watanzania na tunafuatilia ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ligi kama ikiwa inaendelea, unaona mechi zinachezwa, lazima iwe njema, weekend lazima ikae murwa, lakini na weekend pia, I mean hizi wiki za katikati lazima ziwe safi. Jana tumetoka kumshuhudia Yanga Afrika bana.
Kivumbi.
Kivumbi goli 4-0 si haba. Pamba Jiji ambaye pale alipata sare dhidi ya Azam kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, leo hii anapokea goli 4. Lazima kidogo ushangae. Kwa hiyo wiki imeenda vizuri kwa sababu tumeziona baadhi ya timu zikipapatuana kwenye pitch.
Sasa kwa namna ambavyo umeutizama mchezo wa jana, pengine ulitegemea kuona Yanga akifufuka sasa kuanza kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu mara baada ya kuwa na msururu wa mabao machache?
Actually Yanga Afrika sio kitu cha kushangaa ama kujiuliza kwamba performance ikiwa nzuri anafanya kitu gani. Jana alikuwa kwenye performance nzuri. Nilichokiona kwa Gamondi kilichoongezeka mara baada ya maneno kuwa mengi kwenye baadhi ya mechi, tunafunga goli moja hivi na hivi, akaandikwa makala. Nilichokiona Gamondi alichokiongeza ni kuwasisitiza wachezaji watumie nafasi kadri ambavyo zinafanyaje zinatokea. Ikitokea nafasi moja basi itumike kuwa ni goli. Tazama magoli yote ya jana ni magoli ambayo yametoka kwenye chance creation. Mmoja ya kwanza ilifanywa attempt akaangushwa mtu, Max akatia cross, Ibrahim Bacca akatia tosi kaingia chuma. Max pia alikokota mpira, kuna muda watu wakawa piga piga, kama amewasikia akajaribu kupiga deflection ikamchanganya goalkeeper ikaingia kambani. Kwa hiyo ni kama mwalimu aliwaambia ukipata mpira basi hakikisha kama ni nafasi unaitengeneza wewe ambaye utaipata inakuwa goli. Ndio maana pia unaona hata penalty ambayo alifunga Stephane Aziz Ki ni mpira ambao alipewa Jean Othos Baleke akajaribu kuforce, lakini kwenye kuforce kwake alichokuwa akikitafuta amekipata, kaekewa mkono kwa nyuma kaenda chini, imewekwa tuta. Kilichonifurahisha Ibrahim Bacca naye akataka kwenda kuonyesha kwamba nakitaka kiatu, Mwamnyeto akaenda akamwambia hapana kaka, hii huwezi ukapiga, akapiga Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kila nafasi ambayo alikuwa anajaribu kuipata Yanga Afrika walikuwa wanajaribu kufanyaje, kuichangamkia. Othos Baleke wakati anaingia hivi, pengine aliona kwamba kuingia hivi moja kwa moja kupiga inaweza kawa ni ngumu, basi nijaribu kutumia 100% ya ubongo wangu, nifanyeje? Jaribu kuwagadi ambao wako nyuma yangu, lazima watu watanichezea rafu, na ni kweli amemshika, ameenda chini. Kwa hiyo unajua kwamba hawa wote walisisitizwa inapotokea nafasi itumie, na ndio maana jana umeona mabao ni mengi, kwa sababu hata hizo mechi ambazo wamecheza nyuma sio kwamba walikuwa watengeneza nafasi, nafasi zilikuwepo lakini hazikuwa.
Namna kuzitumia.
Na hata jana yenyewe magoli 4, lakini kuna nafasi za wazi walipata Prince Dube, kuna ile ambayo alipata Clement Mzize, lakini hazikuweza kutumika. Kwa kama zingetumika zote basi tungeshuhudia zaidi ya yale magoli 4. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwa Miguel Gamondi, licha tu ya kuwa na mpira wake ule wa offensive, lakini amesisitiza zaidi kipatikana nafasi itumike. Ndio maana jana tumeshuhudia magoli mengi, pengine tukashuhudia kuyaona zaidi, kwa sababu yeye kila siku anakuwa na session nilivyoambiwa na mastriker katika kuzitumia nafasi kama ilivyo kwa wa Simba Davis Fadlu ama Fadlu Davids, naye ana session na ma striker kila baada ya mazoezi. Kwa hiyo pengine kuelekea kwenye mechi hii kubwa ambayo ni Oktoba 19 tutashuhudia zaidi wakizitumia nafasi, kwa sababu haijaishia pale. Na okay, Gamondi atazidi kusisitiza ma striker zake watumie nafasi, lakini kwa Fadlu Davids naye nasikia wembe ni ule ule, anakuwa na session na yes, alikuwa striker na yeye.
Na
Yeye mwenyewe alikuwa anapiga kabumbu na alikuwa anafunga sana. Kwa hiyo akiwaona hawa wanafanya hivi, Mbona kama wadeli enzi zangu, unajua ile kama Juma Mgunda na enzi zangu mimi pale, kwa naye anakuwa anawaita vijana pale, anambia bwana, mimi ingekuwa mimi pale kwa hiyo pia inasaidia.
Sawa sawa. Jadu, kwa namna ambavyo umeutizama mchezo wa jana, pengine labda unaiona Yanga tayari wameanza kuonyesha makali yao kwenye ligi kuu?
Makali ya Yanga yapo vile vile.
Walikuwa na ushindi wa goli moja.
Ushindi unatokana na unacheza na nani na yeye ameingia na approach gani. Kama unacheza na timu ambayo masaa 24 imepaki basi, masaa 24 ipo upande wake, kwa nini tushuhudie ama kwa nini tushangae kukosa magoli mengi ama kutufunga magoli mengi?
Sawa sawa.
Makocha wengi wanasema kama unacheza na mpinzani ambaye anapaki basi muda wote, lazima uje na mbinu ambayo itakusaidia wewe kufungua ukuta wake ama ukuta wao.
Sawa
Kwa hiyo inategemea unacheza na nani na huyo mtu ambaye unacheza naye wewe ameingia na approach gani kwenye mchezo wako.
sawa. Sawa
Kwa hiyo Yanga kufunga magoli machache haimaanishi kwamba acheze vizuri.
sawa. Sawa.
Yanga ni yule yule tena, hajabadilika tena, pengine kuna vitu vimeongezeka, lakini unapocheza na timu ya aina moja kwa mara nyingi lazima utakuwa unakuja na kitu cha tofauti.
Hajabadilika. Sawa
Na ndio maana mtu anasema ukikizoea kitu unakiona ni cha kawaida. Kwa pengine kwa macho ya kawaida tumeizoea Yanga Afrika kiasi cha kwamba hatuoni ikionyesha kitu kingine cha tofauti, lakini ukali wake upo pale pale, haijalishi, yaani haimaanishi kwamba eti imepungua ama ukali wake umepungua. Ni wewe umezoea kuiona kwenye asilimia labda 50, macho yako yanakuona ipo kwenye asilimia 50 vile vile, kwa sababu macho yako yameona kila siku 50, ushamzoea, unaona kama ame drop, kumbe haja drop, yupo pale pale na pengine ameongezeka.
sawa. Sawa.
Kwa hiyo hata hizi timu pengine unaona inashinda magoli mengi kwa sababu imeshacheza naye. Mtu kama KMC nikupe mfano. Mechi ambazo msimu uliopita, mechi ya kwanza amefunga goli 5 Azam Complex. Mechi ya pili amefunga goli 3. Hakuna kitu tu unajifunza wewe kama KMC. Yaani kwamba umefungwa 5, umefungwa 3.
Kama hamna namna kubadilika.
Kocha ni huyo huyo. Kocha ni huyo huyo. Hakuna kitu umejifunza kwa huyo kocha ambaye kila siku anakufunga wewe. Lazima utaona ile mechi ambayo nilicheza naye akanifunga goli 5, pengine defensive line yangu ilikuwa haipo. Pengine ile ambayo nilicheza naye goli 3, defensive line yangu ilikuwa sawa, lakini hakukuwa labda na muunganiko wa midfield pale katikati. Kwa hiyo unakuja mechi ya tatu pia unakuja na basi leo defensive yangu si imekaa sawa, muunganiko pia niweke sawa, leo tushambulie. Kwa hiyo mwisho wa siku ni unacheza na nani, lakini pia wewe unacheza naye umemzoea kwa namna gani ama yeye amekuzoea kwa namna gani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sioni kama Yanga Afrika ubora wake umepungua ama umeshuka. Ubora uko vile vile na pengine umeongezeka, lakini sisi kwa sababu tushamzoea Yanga Afrika vile anavyocheza, natamani kila siku acheze vile vile, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu anacheza na wapinzani tofauti wa aina tofauti tofauti kila siku.
Tunaweza tukaconclude kwamba Yanga ubora wake bado uko pale pale, ila pengine sisi tunatamani kuona zaidi ya kile ambacho walikionyesha.
Mimi nashangaa kiukweli, nashangaa mtu ambaye anasema uwezo wa Yanga umeshuka. Binafsi yangu, kwa sababu kila mmoja ana maoni yake. Mimi namshangaa mtu ambaye anasema uwezo wa Yanga ume drop. Uwezo wa Yanga hauja drop. Ni sisi ama mimi na wewe tunamtazamaje Yanga? Yani wewe unamwangalia vipi Yanga?
Okay.
Na wewe unatamani Yanga aweje? Pengine wewe unatamani Yanga awe mkubwa
Zaidi ya pale.
zaidi ya hapo unapomuona wewe. Lakini wewe kutamani Yanga awe mkubwa zaidi ya pale alipo haimaanishi kwamba Yanga ameshuka. Haimaanishi kwamba, kwani Yanga mpaka sasa imefunga mechi ngapi?
Hajafunga.
Hajafungwa.
Sawa sawa. Kwa ubora wake uko pale.
Ya, na ndio maana unaona deliver kile kitu ambacho timu ya mpira inapaswa kukitoa. Timu ya mpira inatafuta alama 3 kama ni kwenye ligi. Timu ya mpira inatafuta matokeo kama ni kwenye knockout stage. Mpaka sasa ametolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Si yupo group stage. Mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC kalamba zote alama 3 kwenye mechi alizocheza mpaka sasa hivi. Mechi 4.
12.
Sasa unaniambiaje uwezo wa Yanga umeshuka? Umeshuka na anapata matokeo? Haujashuka, lakini pengine sisi tumezoea kumuona Yanga akiwa kwenye asilimia 30, 50, 40, 100. Sasa kila siku tunamuona yupo kwenye 100 pale pale. Tunatamani aende labda 200.
Kumbe uwezo ndio pale.
Sasa wewe kwa sababu unatamani aende 200 na hiyo 200 wewe hauoni akienda, haimaanishi kwamba kwenye ile 100 akashuka, bado uko kwenye 100 yake ile. Kwa mimi napinga yule ambaye anasema uwezo wa Yanga Afrika umeshuka. Uwezo wa Yanga upo vile vile, ndio maana bado matokeo anayapata. Kwa hiyo ni jambo la mwalimu kuangalia pengine Wapi panapaswa kuongezwa kidogo, ili kwa hao ambao wanatamani kuona uwezo unazidi kwenda juu wapate kile ambacho wanakitaka, lakini haimaanishi kwamba uwezo wa Yanga umeshuka. Uwezo wa Yanga upo vile vile na bado Yanga Afrika anacheza vizuri. Ni jambo la kusubiri na kuona huko mbeleni, je, utabaki vile vile ama ndo sasa tutaona ukishuka.
Sasa